Okay, sawa. Jina langu ni Masudi Makame Faki, mkurugenzi Mamlaka ya Hali ya Hewa ofisi ya Zanzibar. Hivi sasa tupo katika maonyesho ya kilimo ya Nane Nane hapa katika viwanja vya Kizimbani katika banda hili la Mamlaka ya Hali ya Hewa. Maonyesho haya kwa mwaka huu yana kauli mbiu isemayo kwamba kilimo ni utajiri, tunza amani, lima kwa ubunifu. Kwa ujumla unaizungumzia kauli mbiu hii kwamba kilimo ni utajiri, lakini utajiri wenyewe huo hauwezi kufikiwa bila ya kutumia taarifa za hali ya hewa. Lakini vile vile tunapokuja katika hii dhana ya mwisho kwamba lima kwa ubunifu, ubunifu wenyewe pia ni miongoni mwa hizi kutumia taarifa zetu za Mamlaka ya Hali ya Hewa. Kama hukutumia taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa, basi tuna imani kwamba kipato chako kinaweza kikapungua. Hivyo basi ni vyema kwamba kila mkulima anashauriwa kwamba kufuatilia taarifa zetu za hali ya hewa ili waweze kuongeza tija na kipato katika taarifa hizo ambazo watakuwa katika vilimo vyao vya kila siku. Kwa ujumla mwitikio ni mzuri na kuna wakulima mbalimbali ambao wanapita hapa, lakini vile vile kuna wavuvi pia ambao wanapita, lakini pia kuna magrupu mengi tu, hata wanafunzi pia wanapita kujifunza katika banda letu hili. Kwa hiyo kwa kila siku tunapata wageni wa aina mbalimbali na pia wote wanakuwa tunawapatia elimu ya Mamlaka ya Hali ya Hewa, tunawapatia huduma zetu namna gani tunavyozitoa, na pia huwa tunawapatia hata utabiri wa hali ya hewa. Kwa mfano waliokuwepo jana tuliwaambia kwamba leo kwamba tunatarajia kuwa na mvua na kweli imeweza kutokezea. Kwa ujumla tuna njia nyingi ambazo tunazitumia kama ambavyo tumesema kwamba vikiwemo hivyo vyombo vya habari, lakini kwa sasa tumejiongeza mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Katika siku za hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia kwamba kuna vipindi vya upepo mkali. Sasa tuna utabiri wa siku 5 ambao tunakuwa tunautoa utabiri wa hali mbaya ya hewa kwa kipindi cha siku 5. Sasa endapo kwamba tunaona kwamba aidha kuna upepo mkali au kwamba kuna mvua kubwa ambayo tunatarajia kujitokeza, huwa tunaandaa utabiri huo, na tunapoandaa utabiri huo ni kwamba mbali ya kutumia vyombo vya habari ni kwamba tunaueneza mpaka katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mitandao ya kijamii nayo pia inatusaidia kusambaza taarifa hizi. Kwa hiyo mpaka kwenye WhatsApp tunatumia Facebook na vyombo vingine tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba yule ambaye hana nafasi pengine kusikiliza vyombo vya habari kama radio na television, basi hawezi kupata at least mpaka katika simu yake anaweza.
Ambao wanabeza kuhusu utabiri, basi mimi ningewatoa hofu tu kwamba utabiri wetu kwa sasa usahihi wake ni zaidi ya 80%, na tumekuwa tunapokea pongezi mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanazitumia taarifa zetu kwamba zinawasaidia. Kwa hiyo mimi ningewaomba wasibeze utabiri, wasibeze taarifa hizi za hali ya hewa. Ni taarifa sahihi na zinawasaidia katika kuepusha majanga juu ya mali zao na hata maisha ya wanadamu. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia njia mbalimbali ambazo hata sisi wa kisasa pia katika njia zetu za kitaalamu tunazozitumia tunaziconsider ama tunazingatia na njia zile za zamani, indigenous, tunasema indigenous method za utabiri. Ya sababu kubwa ya mabadiliko ya hii misimu ama hii miongo ni haya mabadiliko ya tabia nchi. Tumekuwa tunaelewa kwamba sasa hivi dunia imekumbwa na hili tatizo ama hili changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Hali hii si tu imeathiri maisha ya watu kawaida, lakini hata katika miongo ya hali ya hewa pia na yenyewe imeathirika. Kwa hiyo tunaona sasa hivi kwa mfano mvua, tulikuwa tunajua kwamba mvua za vuli zamani zilikuwa kwenye miezi ya Septemba, Oktoba, Novemba, lakini sasa hivi zimeshift. Hiyo Oktoba, Novemba, Disemba unaweza kukuta zinaenda mpaka Januari. Yaani yote hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Yeah. Nashukuru sana.
Naitwa Fatia Khalid, natoka chuo cha Zanzibar School of Health. Nimekuja Tanzania Zanzibar Meteorological Authority kwa sababu wanatufunza kuhusu mambo ya hali ya hewa, na utabiri wa hali ya hewa umeweza kunifunza kwa vitu mbalimbali. Kwa mfano, naweza kujikinga kwa kupitia majanga. Mfano, tumeambiwa mwezi unaokuja kutakuwa kuna mvua. Hiyo inaweza kunisaidia mimi kujikinga na flood, na hata wengine inaweza kuwasaidia ambao wanaishi katika mabonde, wanaweza kuhama kwa mapema. Hiyo inaweza kusaidia wao kureduce impact kama mitigation, na wanaweza kujiprepare. Pia na washauri wenzangu, vijana wenzangu, wazazi wangu waweze kufuatilia mamlaka ya hali ya hewa kwa sababu inaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Na pia Inaweza kutufanya tukawa tunajiprepare kama ikitokea mvua tunaweza kuvaa makoti tusipate maradhi mbalimbali.